Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na madada, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Anna Joseph.
Ana Joseph. Dada, nimeona pale ulikuwa unaimba sana. Sijakujua. Kipaji kimeanza nacho lini?
Ni muda mrefu.
Ndio. Unazungumziaje labda somo la leo la linasema kwamba kumpa Mungu nafasi ya kwanza?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu akikupa nafasi ya kwanza hakuna mwingine atakayezuia. Kwa hiyo hata mimi amenipa nafasi ya kwanza, ndio maana namwimbia Mungu.
Oh, hallelujah. Unaizungumzaje bendi ya leo? Maana kwa mimi kwa kweli imenibariki.
Amen.
Kwa mimi wewe unaizungumziaje bendi ya leo? Yaani ibada ya leo uliona ya sifa?
Kiukweli sifa na utukufu ni za Bwana Yesu. Bendi iko vizuri na tunamshukuru Mungu. Amekuwa akituwezesha na akitupigania kile itopo leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo na ninawakaribisha watu wengi sana katika bendi yetu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Na mimi nitakaribia.
Karibu.
Naona kwa dada mmoja hapa atabasamu sana. Dada, habari?
Nzuri,
Mimi naitwa nani?
naitwa Messi.
Miss. Ewa.
Messi Zefania.
Unaionaje ibada ya leo?
Kwa kweli naifurahia na nashukuru Mungu kwa kweli nimepokea.
Unazungumzaje watu ambao wako manyumbani hawafiki ibadani?
Wanakosa mambo mengi mazuri. Maana kwa Yesu kuna raha sana.
Sawa. Dada Ana, na swali la kizushi leo.
Ndio.
Okay, Mungu mwema. Dada Messi.
Natarajia.
Watarajia. Naamini Bwana atakutendea.
Amina.
Haya, asanteni jamani.
Amina. Asante.
Jamani, barikiwe sana.
Amen.
Haya. Wa VTV, niko na dadangu hapa, naona katoka kwenye ibada. Dada, habari?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mzima.
Mzima kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bridget Ismail.
Nani?
Bridget Ismail.
Bridget Ismail. Jina gumu. Dada, umejifunza nini kwenye ibada ya leo ambayo ibada inasema kwamba kumpa Mungu nafasi ya kwanza?
Ya, nimejifunza kitu kwa sababu unapompa Mungu nafasi ya kwanza na yeye vile vile huwa anaanza na wewe, hawezi kukuacha kwa chochote kile. Unapompa Mungu nafasi ya kwanza, jaribu sio kukuja tu kanisani, ila kwa kila kitu unachoamua kukifanya, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Muoneshe kwamba ana umuhimu.
Unaambia nini watu ambao bado wenyewe hawakwendi makanisani, wanakaa nyumbani? Unashauri kitu gani?
Kwa kweli kwangu mimi namshauri mtu ambaye amelala nyumbani kwamba anaangalia labda ni hali ya hewa au kuna kitu chochote kinachomzuia, cha kwanza ajifikirie kwamba leo yake iliyotokea mpaka sasa si kwa uwezo wake, ila ni kwa uwezo wa yeye aliye juu, kwamba amempa mamlaka ya kuweza kuamka salama. Kwa hiyo basi kama tuna uwezo wa kuchukua muda mrefu kuweza kufanya mambo mengine, tunaweza tukachukua muda mrefu vile vile kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ni siku moja. Sawa, tuna siku 7 ambazo tunaweza tukamwabudu Mungu, lakini tunaambiwa kwamba siku ya leo ni tutenge kwa ajili ya utakatifu wake, kwa ajili ya ukuu wake, tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe uliye nyumbani unayetuangalia sasa hivi, una uwezo wa kutenga muda wako ukaje ukaabudu, si kwamba usikilize ibada labda inayorushwa live au ufanye nini. Kama hauna sababu yoyote ya msingi inayokuzuia kufika ibada, tunaomba ufike ibadani uweze kupokea.
Asante dada.
Amina.
Haya, kweli. Okay, mpenzi mtazamaji wa VTV, nadhani leo ndo tunaishia hapa.